Ningependa kuwapa pole walioathirika na mkasa huu wa moto, hasa wafanyabiashara ambao wamepoteza mali yao, lakini pia ni afueni kwamba hatukuwa na majeraha ya watu kuchomeka na nini. Lakini la muhimu pia ningependa kupongeza idara ya uzimamoto kutoka kaunti ya Mombasa, maaskari wa polisi wa Kenya na pia wananchi ambao wamejitokeza kusaidia kudhibiti moto huu. Lakini pale pale pia ningependa kuomba wananchi kwamba mkasa kama huu kidogo atakana tupeane nafasi ndio wale ambao wahusika wakuu waweze kudhibiti moto kama huu. Timu yetu ya fire walipata ripoti ya moto na akawajibika kiasi cha dakika 5 kwa wamefika katika maeneo haya, na saizi tunaweza kutangaza kwamba moto wameudhibiti, ni katika hali ya kumimina tu maji ili pale kusitokee tena madhara mengine baada ya hapo. Lakini sasa kidogo mpaka wananchi pia katika dharura kama hizi waweze pia kuwajibika kwa njia moja ama nyingine. La muhimu zaidi ni kwamba barabara ambazo zinafatwa na hawa maofisa ambao wanahitajika kuzima zile moto ama polisi ambao wanakamata doria, yatakana tupeane nafasi kidogo ili ile uokoaji wa mali ama binadamu iweze kuwa rahisi. Lakini sababu ya wa moto pia kutokea, uchunguzi unafanyika na tutaweza kuwapa ripoti kamili wakati wale jamaa wamaliza uchunguzi wao.
We receive your call kwamba kuna moto hapa MACKINNON Market. Nikatuma gari yangu ya kwanza ikafika hapa within 4 to 5 minutes. Then wale wa officers wakaniambia kwamba moto ni kubwa, nikaongeza another fire truck. Then nikapigia wasaidizi wetu wengine watu wa port pia wamekuja kutusaidia. Tumesha contain sasa, iliyobaki ni dumping down, kuzima ile makaa ambayo iko chini ndio tumebakisha sasa.
Nimepata report kwamba Marikiti kuna moto umewaka, na jambo la kwanza nataka kutoa pole kwa wafanyabiashara waliopata mkasa huu. Pili, nataka kutoa pongezi kwa County Government of Mombasa, Department ya Fire kwa quick response yao. Tatu, sisi kama viongozi tutafanya bidii, tushirikiane na waathiriwa, tuangalie njia gani watarejea kwa biashara zao kama kawaida.